NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Wataalam kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Tume ya Madini, Taasisi ya Utafiti Miamba na Madini GST na wachimbaji wadogo walifanya ziara katika moja ya vituo vya mfano vinavyoendeshwa na STAMICO kwa ajili ya kuchenjulia dhahabu bila kutumia kemikali za zebaki.
Hizi ball mill zilizowekwa ni kwamba inakusaidia ili usitumie ile njia ya kawaida ya kuchenjua au ya kuosha kwa udongo ulio na dhahabu kwa kutumia maji au mikono, lakini unaiweka kwenye ball mill ambayo baadaye inazungushwa, inapelekwa mahali ambapo inaweza ikajichuja kutokana na ile mitambo iliyowekwa. Na cha msingi ambacho tumekiona hapa tofauti na kule ni kwamba hapa wameweka mitambo ambayo kidogo inaeleweka vizuri kwamba mawe yanaweza kuwa yanapondwa kwa jaw crusher, baadaye yanaweka kwenye eneo ambayo inakwenda kutumika sasa kama udongo ambao unachanganywa na maji. Madawa yanapokuwa yanatumika ni kusaidia ile dhahabu iliyomo ndani na vile yale madini mengine au ambayo ni kama yanakwenda pamoja na dhahabu yaweze kuachana na baadaye ukapata dhahabu kamili.
Nimechimba kwa muda mwingi, lakini uchimbaji niliokuwa naufanya nilikuwa natumia zebaki kuchenjua dhahabu, lakini kwa teknolojia sasa hii niliyoiona kwa siku ya leo, nimeiona ina unafuu na nimeiona iko vizuri, itatufanikishia sisi wachimbaji wadogo kuwa tunaitoa dhahabu tunaivuna, yani kwa asilimia kubwa kuliko tulivyokuwa tunavuna kwa kutumia zebaki, kwani zebaki tulikuwa tunavuna dhahabu kiasi kidogo, kwa sababu zebaki haina uwezo wa kuvuna dhahabu yote. Zebaki ikikutana tuna changamoto kidogo kama sarufa inashindwa kuvuna, lakini kwa teknolojia hii niliyoiona kwa leo iko vizuri, ina uwezo wa kuvuna dhahabu yote, hata kama ikikutana na sarufa ina uwezo wa kuvuna dhahabu yote. Wito wangu kwa wachimbaji wengine wabadilike, wahamie kwenye mfumo huu, kwani huu mfumo ni mzuri, yani ni teknolojia ambayo iko vizuri katika uchenjuaji dhahabu, iko vizuri zaidi ya kutumia zebaki.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.